Ebana, watu wengi wanasema Zari ni sikio la kufa kwa sababu jambo hili Zari amekuwa akiambiwa muda mrefu sana wa Tanzania kwamba bana, sasa hivi umekuwa mtu mzima, hivyo jitahidi, kuna baadhi ya vitu usiendelee kuviposti kwa sababu sasa hivi unaelekea kuwa bibi. Sasa hivi Zari ana umri wa miaka 45, hivyo muda wote anaweza akapokea mjukuu, na ndio hivyo Zari ana watoto wakubwa kabisa na vitu kama hivyo. Hivyo kuna kitu ambacho Watanzania wanamsihi sana Zari kwamba itabidi uache kabisa kufanya vitu hivyo ambavyo havina msingi. Sasa jana kuna video ambayo Zari alijisahau, sijui aliposti bahati mbaya, mimi na wewe hatujui. Ameposti hiyo video kupitia Instagram na watu wengi wanasema video kama hizi Zari itabidi ubaki nazo mwenyewe na pengine itabidi usirekodi kabisa video kama hizo na kuposti mtandaoni, kwa sababu unajua watoto wa Zari wote wanatumia mtandao. Na inakuwaje leo hii mtoto wa Zari anaingia mtandaoni anakutana video kama hiyo ya mama yake akiwa amelegea kabisa? Hilo ni jambo ambalo halijakaa poa, na watu wengi wanasema kikweli sisi tunapata aibu. Sasa hatujajua kwamba watoto wako wapo katika hali gani. Sasa bana, hii video inamuonesha Zari akiwa na furaha kabisa, akiwa amelalia magoti ya Shakibu. Na unajua sasa hivi Shakibu ameenda South Africa kuanzia juzi hapa, jana of course ameenda South Africa pale kuenjoy na vitu kama hivyo. Sasa Zari alikuwa na furaha sana kuona kwamba mume wake ameenda pale South Africa nyumbani kwake na akaenda naye nje pale kutulia naye. Sasa kuna namna ambavyo Shakibu alikuwa anamshika Zari the Boss Lady. Kwa bahati mbaya akachukua kidole chake akaingiza kwenye sikio la Zari the Boss Lady. Sasa ule msisimuko ambao Zari aliupata, kiukweli kabisa watu wengi wanasema jamani, kuna baadhi ya vitu itabidi mbaki navyo chumbani na msiviposti kabisa. Sasa imagine mama mzazi wa watoto hawa anafanya vitu kama hivyo na watoto wake wanatazama video mbalimbali za Zari the Boss Lady na wanamuona mama yao katika hali kama hiyo. Kiukweli jambo hili halijakaa sawa kabisa, na moja kwa moja nikasema jambo hili itabidi nililete hapa. Utaangalia hapo video na utaniambia unahisi jambo hili ni sawa au unahisi hapa kweli Zari ameyumba kidogo. Mimi nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Hapo chini andika komenti yako na uwe na siku njema.